Kwa hiyo kanisa, huyu Flora akienda kwa hiyo kanisa atapata uponyaji. Bure hii maneno si ya kawaida. Hii ni kama misukumo inatoka huko nyumbani, kuna vitu wanamfanyia na kitu tu itatoa hizi vitu ni hiyo kanisa. Vile nimeona mambo yenye kwa hiyo kanisa, huyu ndiye atapona. Nikawa na imani. Hasa leo Sunday nimekuwa tu hivyo, niko tu naendelea tu hivyo hivyo tu. Hasa leo usiku tumbo ndio inaniuma kwa kitovu, hiyo kitu inawaka ni kama moto, kila mahali nasikia tu uchungu na nasikia baridi nyingine kali, hata nikifunika blanketi ngapi napita tu. Hasa vile tumetoka asubuhi naamka saa 11, tumbo yenyewe tena ikaanza kuniuma tu kwa uchungu, kwa kitovu tu kwa uchungu. Nikajipea tu imani, nikaambia dadangu tuende. Wakati nimeingia tu hapa, nikaingia, mlikuwa mnaimba, nikaanza kuimba, hiyo nguvu inaniisha tu. Na nataka nikae chini, lakini naona watu wamesimama na shindwa. Nikisimama sana nasikia nguvu inaisha huko kwa magoti. Nataka nikae, sasa sina nguvu, nasikia mwili unatetemeka. Lakini kwa imani nimejikaza tu. Wakati nimefika tu mahali nikasikia hiyo tumbo imepoa, nikasikia hiyo mwili imepoa. Sasa nasikia niko sawa. Kwa imani nitapona. Hata nilipotoka nyumbani wanapigianga dada yangu simu, wanamuuliza Flora ako aje, anawaambia tangu akuje ako tu anang'ang'ana. Wanasema kwa imani atapona. Wakati nyumbani mahali nilitoka, walijua nakuja kukufia kwa huyu. Wengi walijua huyu ameenda kwa sista yake, lakini atarudi maiti. Lakini nashukuru Mungu kwa imani, wataniona nikirudi mzima. Nashukuru Mungu yule ambaye alinitendea, kama ni wa familia, kama ni jirani, kama ni nani, nashukuru Mungu anipe uzima. Desemba nikikanyanga mguu yangu nikienda nyumbani, anione niko hai, na hiyo kenye alikuwa amenifanyia, Mungu aliyejua halali, ajue kwa hii dunia Mungu ndiye anaweza, mwanadamu hawezi. Hata ndugu yangu aliniambia, kuna ndugu yangu anakaa huko nini Narok, alinipigia simu akaniambia, Flora, mimi nilifanyiwa hivi hivi na nyumbani, nikajaribu kienyeji ikashindikana, tafuta kanisa ya kiroho uende, Mungu atakuponya. Mimi.